Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Juma Lokole bwana kuonekana design kama bado anamtafuta Zuchu maneno. Juma Lokole bwana alikosana na Zuchu, wameombana msamaha, wamesameheana. Juma Lokole tena ameanza kuuliza tena maswali yale yale ambayo mara ya kwanza alifanyaga wakakosana na Zuchu kuhusiana na mahusiano ya Zuchu. Unaona bwana, ni kuhusiana na mahusiano ya Zuchu ambapo Juma Lokole bwana alimuuliza jana, alikuwa na kipindi na Ricardo Momo kakake Diamond, so akawa amemuuliza kuhusiana na Diamond kumuoa Zuchu.
Ricardo, wewe ni kaka
Au Inzaghi.
mkuu wa familia.
Nashukuru.
Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Idi Santos, sio wewe ni kaka yao na
Platnumz. Ndio.
Lakini pia Juma, usisahau tunamzungumzia CEO wa Wasafi Media Tanzania.
ya sio Wasafi. Miongoni mwa vitu ambavyo
Kwa wasilolijua labda.
Sivipende.
umebarikiwa ni hekima. Watu wengi wanakupenda kwa hekima na busara zako, pamoja na kuwepo kudumu kwenye ndoa, yaani wewe uabudu zinaa. Umeelewa vizuri?
Sahihi Juma, Juma uko sahihi sana.
Interview nyingi ambazo tuwaga tunazisikia na kuona, hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe kwa sababu ameshakaa sana kwenye
Ndio.
Ya muda mrefu.
maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kukaa chini na mdogo wako na kumsihi kwa kile ambacho Zuchu anakihitaji kuwa mke kwake,
Kwanza
au unaona wakati wake wa kufunga ndoa bado haujafika mdogo wako?
kuna umri akifika mtoto wa kiume, kuna umri wake afikia akiwa katika mikono ya wazazi ndio anaweza akapangiwa nini afanye. Lakini akishakuwa mkubwa sasa ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano ya mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu.
Ndio.
Huwa naheshimu. Labda nitatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana, unamwangalia huyu mtu yupo kundi gani? Kundi la kumhitaji umezidi. Basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema.
So ndo hivyo, Ricardo Momo bwana akawa amelijibu hilo swali la Juma Lokole. Nadhani tayari nimeshakupatia sasa. Watu hapa wakaanza kusema Juma Lokole mpaka sasa ana 3, Zuchu 0. Kwa sababu ni kama wanaona sasa kumbe ni ligi kati ya Juma Lokole pamoja na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Lakini kuna wengine ambao wanasema hii mada Juma Lokole pamoja na Ricardo Momo alikuwa ameshi discuss kabla ya kipindi na Juma Lokole ndo wakaamua sasa waileteje kwenye kipindi. Unajua zile. Kwa kila mmoja amezungumza lake. Au hapa anasema hapa hakuna ndoa hapo. Ukimsikiliza vizuri kaka mtu utagundua kabisa kwamba kama ndoa sio ya kulazimishwa. Anasema kwamba na mwanaume huwa kwamba ndoa sio ya kulazimisha mtu wala mwanaume, huwa ni kitu cha mwanaume mwenyewe alizie achague peke yake. Anasema kwamba kuoa na sio kuombwa ombwa. Anasema mbona jambo hilo lipo wazi kabisa. Kaongea point sana Ricardo Momo. Pia kaongea ukweli mtupu ulio wazi sana. Ni mtu kujiongeza tu. Anasema kwamba ukiona kitu kinashindikana mwaka wa 4 sasa wa 5 unaelekea, anasema jua hicho sio riziki yako. Anasema kwamba ndoa huwa hailazimishwi. Anasema kwamba mwanaume mwenyewe alizie kuoa kabisa. Kwamba mwanaume mwenyewe alizie kuoa kabisa. Anasema kwamba na sio kuombaombwa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba this is too much. Ila mbona wewe Juma Lokole you are too concerned na mahusiano ya Zuchu na Simba? Kila saa Zuchu, kila saa Zuchu na Simba, why? Ama umetumwa? Kimkyando, Shamira Mshangama, Diamond Platnumz, Babu Tale, Zuchu. I don't understand. How can you how you can let Kwamba how you can let your leading artist, anasema kwamba be dragged and reduced to this. Anasema kwamba Kim, why aren't you protecting Zuchu's brand? Anasema kwamba and artist isn't built only by releasing songs and online numbers. Anasema kwamba oh, na kumwacha Zuchu akawa anadhihakiwa namna hii, Zuchu inafanya a lose endorsement. Anasema kwamba lakini pia akumbukwe kuwa Zuchu ni female artist namba 1 East Africa. Anasema kwamba na hakuna mtu yoyote anapaswa kumtreat kama ambavyo Juma Lokole anamtreat. Anasema kwamba it's time you take your brand seriously. Anasema kwamba kwa sababu that is your job, Kim Kiando. Anasema kwamba let nobody asijaribu kucheza na brand ya Zuchu. Hapo Simba kwamba hapo Simba tu weni Mwijaku tried kumchafua. Anasema kwamba chawa zake eti all his chawas waliamka including this Juma Lokole to defend him. Anasema kwamba sasa kama mimi shabiki yenu, anasema kwamba hii inakuwa sasa haifurahishi. Anasema lakini naona mko kimya tu, mnazidi kupoteza mashabiki kwa kufanya haya mambo yaende mbele zaidi na kuruhusu watu wazungumze kuhusiana na msanii wenu namna hiyo. Anasema wewe ni mtoto wa kike Zuchu. Anasema kwamba hiyo kitu inakudhalilisha sana, unapoteza thamani yako. Anasema yet so many young girls bado wanakuangalia wewe kama role model wao. Anasema kwamba kiukweli hii kitu hailindi heshima yako Zuchu. Du.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.